بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، tukiendelea na somo letu la fiqhi kitabu cha Almiftah libaabi-Nnikaah, tukiwa leo tuko katika mlango wa arradha'u. Arradha'u ni kunyonya, na husomwa kwa kutia fataha re arradha'u, na pia husomwa kwa kutiwa kasire re kusema arridha. Na arradha' lughatan ni ismun limassi thadi, ni jina lenye maana ya kunyonya titi, maa shurbi labanihi, pamoja na kunywa maziwa yake. Ukanyonya titi, ukanywa yale maziwa ambayo kwamba yanaotoka ndani ya titi, ile inaitwa Kiarabu arradhaa. Sasa lau maziwa kama yale katika maana lughawi, lau yatakamwa, utapewa, utakunywa, hayana ishtimal ya maana ya arradhaa kilugha. Na katika sheria arradhaa ni usulu labanin adamiyatin, ni yafike au ni kufika ziwa au maziwa ya mwanamke wa kibinadamu. Na hapa usul maana yake hata ikiwa hakunyonya mwenyewe, amekamiwa akatolewa maziwa ya mwanamke wa kibinadamu, makhsusatin, mwenye kuhusishwa. Sasa mfano maziwa si ya mwanamke, yale yanatoka katika hukumu hii ambayo kwamba tunataka kuizungumza, masala ya radhaa. Lau maziwa yatatoka kwa mbuzi, maana leo watoto wawili watanyonya kwa mbuzi wote wawili, huwa si haramu kuoana kwa sababu imekosekaniwa thubutul ukhuwa bainahuma, na thubutul ukhuwa unapatikaniwa bil umuma, kupitia umama. Na umama ni kule imma umama wa kukuzaa au umama wa kukunyonyesha. Ila jaufin, maziwa yale yawe yatafika kwenye mvungu, kwa maana yatafika kwenye maida yake au dimaghi yake, hata ikiwa ni kwa kupekeshwa kwa mpira, lakini maadamu yatafika ile inapatikaniwa arradha. Ila jawfi tiflin, ni mvungu wa mtoto mnuna ambaye kwamba ni chini ya miaka 2. Lau atakuwa ni mkubwa zaidi ya miaka 2 kwenda mbele, hata mkanyonya miaka na miaka, huwa haikupatikaniwa hukumu ya radhaa. Ala wajhin makhsusin, juu ya njia makhsusi za kunyonyeshwa ambapo kwamba tutazisoma. Wa arkanuhu, na nguzo za radha'i, thalathatun, ni tatu. Maana arkanu radha'i ni thalatha, ni murdhi'un wa radhi'un wa labanun. Bas, kupatikaniwe murdhi' mwenye kunyonyesha, kupatikaniwe radhi' ambaye kwamba ni mwenye kunyonyeshwa, kupatikaniwe na maziwa. Kupatikaniwa haya mambo matatu, inapatikaniwa arkanu radhaa zinakuwa zimetimia. Lau utakosekaniwa moja katika hizo tatu, itakuwa arkanu radha'i hazipo. Ma yushtaratu fi ridha'i, mambo yanayoshurutishwa katika kunyonyesha. Yushtaratu, yashurutishwa, fil murdhi'i, katika kunyonyesha, mwenye kunyonyesha yule ni sharti kaunuha, kuwa kwake, imraatan, ni mwanamke. Sharti ya mwenye kunyonyesha awe ni mwanamke. Kwa hiyo fala tahrima bilabani rajulin, hakuna uharamu kwa maziwa ya mwanamume. Mwanamume maziwa yake leo atatoka na maziwa iftiradhi, au akiwa yotoka nao vyovyote, ikiwa mwanamume ana maziwa, ikiwa hana, lau iftiradhi mwanamume atapata maziwa, mtoto akanyonya maziwa ya mwanamume, la tahrima bilabani rajulin au khuntha.
Au khuntha pia maziwa yake yeye huwa hayaharamishi, kwa maana sharti ya kuwa mwanamke imekosekana. Au bahimatin, au mnyama, mnyama pia maziwa yake hayafanyi tahrimu. Au jini pia, mtu akaenda akanyonya kwa jini, maziwa ya jini hayaharamishi. Hata mkanyonya nyote kwa mama mmoja wa kijini, basi yale maziwa ya jini huwa hayaharamishi, kwa sababu sharti ni awe ni mwanamke. Wakaunuha, na kuwa kwake yule mwanamke ambaye kwamba ni murdhi'in, mwenye kunyonyesha, balaghat 9 sinina qamariyatan taqribiyya, amefikisha miaka 9 ya kimwezi takriba, kwa sababu ihtimali ya bulugh imesimama na miaka 9. Kwa hiyo panao ihtimali ya kuzaa na ihtimali ya kunyonyesha na mengineyo. Qamaria maana yake hilalia. Fala tahrima, hakuna uharamu kuharamishwa, bilabanin, kwa maziwa, man lam tablughaha, ya mwanamke ambaye kwamba hayafikia hayo maziwa, kwa maana hajafikisha miaka 9. Wakaunuha, na kuwa kwake yule mwanamke, hala infisali labani, wakati wa kupambanuka yale maziwa, hayatan, awe ni hai yule mwanamke pale ananyonyesha yale maziwa, yule mtoto akinywa anapotoka kwenye titi la mama pale, yule mama awe ni hai, ndio ataingia kwenye hukumu ya radha'i. Lau pale akinyonya alikuwa mama ashakata roho amekufa, ile haingii katika radha'i. Tena hayatan mustamirratan mustaqirratan, uhai wenye kuthubutu. Alhayatu almustamirra ni iwe roho iko kwenye kiwiliwili na anayo ibsar, anaweza kuzungumza, anaweza kutaharaki. Na pana uhai ambao kwamba ni mustamirra, ni huko uko hai. Na pana hayatu aish ambao kwamba ni hayatu aish almadhbuhi, yani harakatu madhbuh, ni yule ambaye kwamba yeye hana macho wala nutq wala haraka ikhtiyaria. Waishtaratu, pia yashurutishwa, fi radhi'i, katika mwenye kunyonyeshwa yule mtoto sasa, kaunuhu hayyan hayatan mustaqirra, na yeye awe ni hai, hai wenye kuthubutu. Wa kaunuhu duna alhaulaini, na awe ni chini ya miaka 2. Lau mtoto atakuwa amepitisha miaka 2 na zaidi, basi hata akanyonya kwa nani huwa haui mahrimu wako. Wa an turdhi'ahu khamsa radha'atin mutafarriqatin, na yule mama awe atamnyonyesha manyonyo, yani radhaa 5, mutafarriqatin, zenye kupambanuka. Maana yake amnyonyeshe ashibe, kisha baadaye ashikwe na ndaa umnyonyeshe tena ashibe mara pili, kisha ashikwe tena na ndaa umnyonyeshe, kisha ashikwe tena na ndaa umnyonyeshe. Hiyo ndio khamsu radhaat ambayo kwamba wanazuoni wamezieleza. Wadhabtuhunna bilurfi, na kudhibitiwa kwake bilurfi, kidesturi, kwa sababu kitu chochote ambacho kwamba hakina dhabit katika sheria wala katika lugha, ina dhabiti yake inakuwa ni nini? Ni urfi katika sheria. Wadhabtuhunna bilurf wa in lam yakun shiba'un, hata ikiwa haina shibe, ukanyonya tu kidogo. Falau qata'a i'radan 'an ath-thadi, lau yule mwana mtoto mwenye kunyonya atakata, lau qata'a ar-radhi'u, akakata kunyonya akatoa lile titi, i'radan 'an ath-thadi, kulipa maungo, yani kulikataa lile titi, au qata'atuhu alayhi al-murdi'a, au yule mwenye kunyonyesha akamkatia, lishughulin tawilin, kwa shughuli ndefu yamnyonyesha akamkatia, thumma aada, kisha akarudi kumnyonyesha tena, taaddada ar-rawahu, manyonyo yatawangika. Yani yule mama humnyonyesha mtoto Akapata shughuli jikoni, akamwatisha, akaenda jikoni akafanya shughuli, kisha akarudi akamnyonyesha tena, huwa ile mara ya pili. Lakini wa inqata'u lilahwi, leo atakata kule kumnyonyesha kwa pumbao tu, ataangalia TV, acheze na simu, kuangalia simu, au litanafusi, au kwa kutaka kupumua, acha nisone kidogo, mtoe kisha mrudishe. Wa ada fawran, au tahawala min thadiha ila thadiha al-akhar, au akageuza yule mtoto lile titi la kwanza akatoa titi akaishika kwenye titi la pili kunyonya, fala taadduda, hapana kuangika wakati huo, huwa ni ile ile moja. Intahawala fil hali, akigeuka hapo kwa hapo, wa illa, ikiwa atachukua muda, taaddada, basi itawangika. Wakadha vile vile la taadduda, hakuna kuangika katika kule kunyonyesha. In qata'athu li shughlin khafifin, akikata kule kumnyonyesha yule mtoto kwa shughuli nyepesi, thumma adat, kisha akarudi. Wayushtaratu, na yashurutishwa pia aidan usuli labani, kufika maziwa, fi kulli wahidatin min alkhamsi radhaati, katika zote, katika kila moja katika yale manyonyo matano, ila jaufihi, yafike mpaka kwenye mvungu wa ule mtoto. Ai apendelea jaufu hapo, almaidati au dimaghi, yafike kwenye almaida, matumbo ya kusakinota kusaga chakula, au dimaghi, au yafike kwenye ubongo ambao kwamba ni jaufi pia. Wa intaqayahu, na akijichapisha, wa intaqayahu, na akijichapisha fil hali, hapo hapo anakano akachapika. Wa yakunu usuluhu ila aljawfi biwasitatin munfatiha, yani wa intaqayahu fil hali, hata akachapika, leo ataingia akachapika, kuhesabiwa ile. Wa yakunu usuluhu ila aljawfi biwasitatin munfatih, na iwe kule kufika kwa jauf ni kwa wasita wa kichwa ambacho kwamba kiko wazi. Kwa hiyo lau hata mtoto akaingizwa biis'af, akaingizwa kwa pipe ile, maana itasihi moja kwa moja. Kinyume cha hukna, sindano, akadungiwa kwa sindano haisihi. Lakini leo ni pipe ile, akafungwa pipe ya pua au ya mdomoni, akahupewa yale maziwa, wa inakuwa inaingia katika hukumu ya radhaa. Insha Allah leo tutakoma hapa. Kesho kwa taufiki ya Mungu tutasoma ma yataratabu ala radha'i, mambo yanayopanganika na ambayo kwamba yatungika kwenye radha'i. Ni mambo gani ambayo kwamba yanakuwa ni haramu, ni kina nani ambao kwamba baada ya kuwa umenyonya naye huwa ni haramu wako kumuoa na mengineo insha Allah. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.